Shuka Bwana, jifunue. Tuna haja nawe. Hatuhitaji ibada ya kawaida, bali yenye utukufu wako. Bariki neno lako, kutana nasi. Utukuzwe kwa kuwa u tayari kusema nasi. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Nasema amen. Nasema tena amen. Nasema tena amen. Mpigie Bwana makofi ya sifa wakati unakaa sasa. Kanisani ni mahali pa uzima. Wakati wote tunapokuja kanisani, tarajia muujiza wako. Uje na moyo wa kuamini kukutana na Mungu, usije kama kawaida. Mungu afanyage mambo kama kawaida. Anafanya mambo mapya kila itwapo sasa. Alafu hushughulika na mtu kufuatana na mahitaji yake. Na yeye hutujua tulivyopungukiwa na kila ambacho tunahitaji tukipate. Mungu anajua sana, ana mambo yetu, anashughulika na maisha ya mtu aliye tayari kushughulikiwa. Mazoea ya kuingia kanisani na kutoka ni mazoea ya wasiomjua Mungu. Lakini wale wanaomjua Mungu hawajagi kanisani kwa mazoea. Wanakuja kwa uhakika wakiwa na shauku ya kusikia Mungu anasema nini nao. Ndipo utakapokutana na Mungu. Lakini ukija kwa mazoea utarudi kwa mazoea. Ukija kwa shauku ya kupata kukutana na Mungu, lazima utatoka umekutana na Mungu, kwa sababu yupo na tunamuomba awepo wakati wote. Kwa kuwa tunaomba awepo, huwa tunaamini kuwepo kwake, na tunaweza kuona udhihirisho na ushahidi wa kuwepo kwake kila tunapokusanyika. Kwa hiyo usije hapa kanisani kwa mazoea, hata kama ulizoea wapi na wapi, lakini uje ukitarajia kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Sema maishani mwangu Mungu kwanza. Maishani mwangu Mungu kwanza. Unajua watu wa dunia wana protokali au itifaki. Itifaki. Wanajua nani atangulie hapa, nani afuate hapa, nani afuate hapa, nani afuate hapa, nani akae hapa, nani asikae hapa. Na hiyo wanazingatia sana. Juzi mtu mmoja alinitembelea, alafu nikatangulia mbele wakati anatoka ofisini. Akatangulia mbele. Mwisho akasema hapana, naomba tangulia mbele, itifaki na niwe nyuma yako kukulinda. Kashangaa. Na mimi nikapata somo. Kwa hiyo kuna itifaki. Mungu ni nani kwako? Anastahili nini? Hilo ni la muhimu sana katika maisha ya kiroho, hasa kwa wale ambao wanatembea rohoni. Mungu anataka sana heshima yake, sana. Anataka sana. Ndio maana mara nyingi ukichukua utukufu wake hufiki popote. Anasema utukufu wake hatampa mwanadamu wala vinyago. Kwa Mungu anataka sana mtu anayemwabudu atambue nafasi yake. Mungu ni nani kwake. Lakini sio hivyo tu, hata mzazi nyumbani, wale ambao walitangulia, waliokulia desturi za mababa, wanaifahamu nyumbani, mtoto anapokuwepo nyumbani kwa baba au kwa wazazi anapaswa nini. Kuna watu wengine kila unapoamka asubuhi mtoto lazima ukawasalimie wazazi. Utaenda waambie amjambo, mmeamkaje? Wataitikia. Ni mtoto umeenda kuwasalimia wazazi.
Lakini wengine nasikia desturi zingine wazazi ndio wanaenda kusalimia watoto. Ni tofauti ya desturi tu. Lakini wengine wanaamka tu. Kama atakuwa ameamka vizuri, hajaamka vizuri, atajua mwenyewe huko. Nao ni desturi zao. Kwao nao ni nzuri tu. Maana kila mmoja ni kizuri kwa desturi zake. Tuko pamoja? Sasa Mungu anataka umtambue ni nani na umempa nafasi gani katika maisha yako. Tuko pamoja? Ndio. Yaani katika maisha mapya ya wokovu tunaanza kumtambua Mungu tofauti na vile tulivyokuwa tunamtambua kabla hatujaokoka. Tunamtambua kwa kiwango cha kipekee sana na cha heshima sana na cha shukurani sana, na kwa namna hiyo tunadhihirisha kwa maisha yetu kila siku kwa mambo yote, kuonyesha tunavyomtambua. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, nitasoma maandiko haya mstari wa 10 mpaka ule wa 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari tanzia wa 10 mpaka wa 14. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanya kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sasa neno langu kubwa liko katika ule mstari wa 13. Eliya akamwambia, usiogope, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza, unifanyie kwanza. Sema kwanza. Nimesema Mungu kwanza. Na pengine utasaka na utafikiri nahubiri kutoa leo, nitahubiri siku nyingine kutoa. Lakini nazungumza neno kwanza. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Na wakati tunasikiliza neno hili, utakuwa unafikiria Mungu ana nafasi gani katika moyo wako, maisha yako wewe uliokoka. Mungu ana nafasi gani? Tumesoma maandiko haya yanazungumza juu ya Eliya na mwanamke wa Sarepta wakati wa hali mbaya ya ukame uliosababisha njaa kubwa katika Israeli kwa sababu ya kumkosa Mungu au kumwasi Mungu au kumtenda Mungu. Israeli walimtenda Mungu.
Wakati huo Eliya alikuwa nabii wa Israeli, nabii msemaji wa Mungu kwa watu wake, au kwa ulimwengu, au kwa watu wa Mungu. Na Eliya manake Mungu ni Jehova, ni jina muhimu. Sasa huyu alikuwa nabii katika Israeli, msemaji wa Mungu, kuongoza Israeli waishi maisha yale ambayo Mungu anataka waishi. Walipokosea alisema, aliwaonya. Walipotii waliona baraka za Mungu, walipokataa walishuhudia mapigo juu ya maisha yao. Na Mungu nyakati zote huweka watu wa kusema na ulimwengu, lakini pia kusema na watu wake au watoto wake. Mungu anasema na walimwengu wote, lakini pia Mungu anasema maalum na watu wake ambao ni watoto wake waliotubu dhambi zao na kumwamini na kumpokea maishani mwao kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa huyu wakati Israeli ilikuwa imemtenda Mungu dhambi, wameenda mbali na Mungu, ikasababisha majanga, janga la njaa. Huyu nabii kwa hasira ya Mungu alipoona wamekataa kutii, ukisoma mstari wa kwanza utasikia maandiko pale kuanzia mstari wa 17, nisome pale. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Naona anamwambia mfalme, baada yule mfalme kumwacha Mungu na kwanza kuabudu miungu na kutengeneza masanamu yake na kumkosa Mungu kabisa na kuwaongoza Israeli kwenye uharibifu, kwenye madhambi. Hasira ya Mungu iliwaka katika moyo wa huyu nabii na neno la Mungu likamjia. Ndipo akasema neno hili, hakutakuwa mvua wala umande. Kwa sababu umande wakati mwingine unaweza kusababisha vitu vikaota hata majani. Lakini nataka kumwambia sasa ukame uliokithiri kwamba hata tone la umande halitadondoka juu ya ardhi wala mvua mpaka atakaposema tena. Akamwambia kwa muda miaka 3 na miezi 6. Akaondoka Eliya. Nilipoondoka akapotea. Watu walifikiri mchezo aliposema, kwa sababu watu huwa wanazoea maneno ya Mungu, wanayachukulia kama ya kawaida. Ndio maana nimezungumza kwamba lazima utambue unapokuja kuabudu, unamwabudu Mungu yupi, yuko wapi, una uhakika naye kuwepo kwake katikati yake, na hata unapoabudu unamuona mbele yako, au unaabudu hewa tu, huna uhakika kwamba yuko hapa Mungu. Unajua ibada ya kweli inapaswa mtu anayeabudu lazima ashuhudie uwepo wa Mungu pale anapoabudu. Maandiko yanasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu huwatafuta hao wapate kumwabudu. Wakati ule Yesu anaongea na Msamaria kwenye kisima, alimwambia mwanamke, saa inakuja na sasa ipo, wale wanaabudu halisi au wanaosali halisi, wanaosali kiuhakika, watasali au watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu hao Mungu ndio anaowatafuta.
Wanaoabudu katika roho na kweli. Ndio maana sasa kila wakati unapoabudu, hakikisha hapo unapoabudu Mungu yupo. Kwa hiyo nayo ni jambo la muhimu sana kwa yeyote anayeabudu mahali popote, kuhakikisha kwamba hapa ninapoabudu, je, Mungu yupo? Na popote ambapo Mungu yupo, zipo kazi za Mungu. Lazima udhihirisho wa Mungu uwepo hapo. Lazima matendo ya kimungu yatendeke hapo, na ambayo yanamshuhudia utukufu wake, sio utukufu wa mtu. Hata ule udhihirisho unaonekana hapo, matendo yanaonekana hapo, lazima yawe yanamuonyesha Yesu, si vinginevyo. Yawe yanamtukuza Yesu, si vinginevyo. Yawe yanaashiria kwamba mtendaji hapa ni Yesu, si mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana unapoabudu kuhakikisha kwamba Bwana yupo hapa, au naabudu peke yangu. Na iwapo unaabudu peke yako, hayupo Mungu, unapoteza muda. Nenda kalime, nenda kafanye biashara zako, au kaa nyumbani. Ni muhimu sana unapokuja kanisani kufuatilia, kumpa nafasi Roho Mtakatifu akushuhudie kwamba Mungu yuko hapa, ili iwe rahisi kumsikiliza na kushika anachosema. Unaweza kuwepo mahali ambapo Mungu yupo, alafu usiwe na habari kwamba yupo, ukakosa umakini wa kumsikiliza kwa heshima yake. Wewe unaonaje angekuwepo mkuu, mtu anaheshimiwa na watu wote, kiongozi labda wa nchi, yuko mahali alafu watu wamekusanyika, yupo, wewe una shughuli nyingine hapo, mara uiname hapa, mara uinuke ufanye hivi, mara ufanye vile, sijui ufanyeje, mara ufanyeje. Lazima wale wanaosimamia utaratibu watakushughulikia kuonyesha huyu ni mtu wa namna gani. Hapa yupo kiongozi, yupo mkuu, yeye ana shughuli gani hapa? Mara iname chini, mara inuke, mara kae, mara fanyeje. Ana shughuli gani? Anaelewa hapa yupo nani. Sasa Mungu ni zaidi. Lazima unapokuwepo kanisani, lazima ujiunganishe na yeye, na Roho Mtakatifu shahidi mwaminifu atujaliaye kutambua uwepo wa Mungu, akuunganishe na uunganike na kusikia na kutambua uwepo kwake Mungu, na kuwa tayari kumsikiliza na kwenda pamoja naye kila anachosema kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu husema wakati wote, husema na watu, lakini inategemea wanamsikia, wana uwezo wa kusikia sauti yake na kutambua kwamba hapa Mungu anazungumza, au wanaenda tu. Ndio maana wengi wanashindwa kuelewa na kufanya jambo la maana kuhusu Mungu kwa sababu ya kukosa kujua na kutambua lugha ya Mungu na sauti ya Mungu. Tunasoma habari za mwanamke huyu baada ya ile njaa, waliposikia maneno yale wakafikiri ya utani, wakashangaa mambo yanaanza kubadilika, jua linaongezeka ukali wake, alafu majani yanaanza kunyauka, miezi, mwaka.
Walipoanza kuona ukame, mfalme akasema, wakaanza kumwambia, unajua maneno haya alizungumza Eliya. Alisema haitakuwa mvua wala umande miaka 3.5 mpaka kwa neno langu. Ndio akaanza, yuko wapi? Mtafuteni. Wakamtafuta kila mahali, hawakumuona. Kama vile watu watatafuta siku moja neno la kuokoka hawatalipata, kwa sababu watakuwa washachezea muda, walipoteza muda, walidharau. Itafika ambapo halitasikika tena, wataliona. Wakamtafuta, mtafuteni kila mahali. Wakatafuta na kutafuta, hawakumpata. Ukitaka kushuhudia kwamba walimtafuta sana, ukisoma maandiko hayo ukiendelea, utagundua kwamba ulipofika muda wa miaka 3, Eliya akaamua kujionyesha. Miaka 3.5 akatokea. Alafu alipotokea akamwambia mtumishi mmoja wa Ahabu, akamwambie bwana wako kwamba Eliya yupo, alafu na mvua karibu itanyesha. Yule mtumishi akamwambia, bwana wangu, je, unipendi? Mfalme hatanielewa, kwa sababu hakuna mji wala popote ambapo hakutuma mtu kukutafuta alafu akakukosa. Leo asikie kwamba eti upo unataka kuniangamiza, atanjua tu ni mwongo. Na kwa kuwa hasira iko kubwa, maana uharibifu umetokea katika nchi, njaa kubwa inatisha. Akamwambia, kamwambie, akamwambia sasa nitaonekana, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla tunaangalia Mungu umuhimu wa kwanza, maandiko yanasema Mungu alipotamka na hali ya hewa, Mungu akamuongoza akasema, nenda kwenye kijito cha Kerithi, huko nitawaamuru kunguru. Muone Mungu alivyo mkuu. Nitawaamuru kunguru watakulisha huko, na kuna kijito ambacho hakitakauka mpaka kwa wakati nitakaoamuru. Eliya akaenda huko, akakaa huko. Kunguru akaleta chakula huko kila siku kwa ajili yake. Na ndio maana mwenye haki akiishi kwa haki kikamilifu hatapungukiwa wala hatachwa, atashibishwa na Mungu, ili mradi kama nilivyosema amtambue Mungu ni nani kwake, alafu aanze kuishi kama atakavyo kikamilifu. Maneno haya ni magumu kuamini kwa mtu aliye mwilini, lakini halisi kwa mtu aliye rohoni, kwa kuwa neno Mungu halieleweki kiakili. Tofauti na vile ungesoma mahesabu, ungesomea masomo mengine yote ya duniani ukaelewa kwa akili, lakini neno Mungu linaeleweka kwa roho, na ni mtu wa rohoni tu awezaye kuelewa tafsiri na maana ya maneno ambayo Mungu anasema. Na wengi wameona ni vigumu kuamini Biblia kwa sababu inaeleweka kwa roho, kwa sababu Biblia iliandikwa na roho. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuitafsiri Biblia kwa mtu, na ndiye anayefundisha akaelewa mtu rohoni. Na ili aelewe mtu mwingine yeyote asiwe rohoni, mpaka yahubiri mtu wa rohoni. Yale maneno ya rohoni yatafsiriwe kwa roho, kumwangazia na kumlikisha asiye wa roho aweze kuelewa Mambo ya roho kwa kusudi ya kuvutwa na Mungu amgeukie. Na hilo neno linaitwa rema, neno la ufunuo, neno la imani, ambalo likihubiriwa na mtu wa rohoni litajenga imani kwa asiye na imani. Asiye na imani ya kuokoka aanze kuamini uwezekano wa kuokoka, aone kwanza nuru, kwanza ajitambue uovu wake, ajitambue. Likihubiriwa kwa roho atajitambua kwamba mimi ni mwovu, hata kama alikuwa anajiona mwanzo kwamba ni mwenye haki kwa sababu anasali na nini na nini, lakini ikihubiriwa katika roho, Roho Mtakatifu akalitafsiri katika roho, ataunda imani kupitia neno la imani linalohubiriwa, neno la ufunuo. Ufunuo unatoka juu kwa Mungu kumpa neema asiyeamini apate kuamini. Na ndio maana akisikiliza kwa makini neno la imani litafunuliwa kwake, ataanza kuelewa kwamba ni mwenye dhambi. Atakapoalikwa kwa kutubu dhambi, atakuwa tayari kwenda kutubu dhambi, kwa sababu ameshaona kumbe inawezekana. Maana Roho amepiga tochi ya kiroho kumulikisha neno la Mungu na yeye ajitambue. Yesu alizungumza katika Yohana 16 mstari wa 8, anasema yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki. Naona? Kwa habari ya haki na dhambi. Manake ataubainishia ulimwengu, ataufunulia ulimwengu, atautofautishia ulimwengu kwa habari ya haki na dhambi. Atauambia ulimwengu hii ni dhambi, hii ni haki, atakapokuja. Na Roho alishakuja, yupo duniani leo. Kwa ni jukumu la mtu kumsikiliza Mungu wakati msemaji wa Mungu anasema maneno ya Mungu. Roho Mtakatifu atamfunulia, atambainishia, atamchambulia, atakuonyesha kwamba ni dhambi, hili ni haki, hili halikufai, hili nakufaa. Itakuwa rahisi kuelekea kwa lile linalofaa na kuacha lisilofaa. Sasa maandiko yanasema baada hapo kile kijito cha Keriathi nacho kikakauka, na kunguru wakaacha kuleta mikate na nyama. Neno la Bwana likaja tena. Unaona, Mungu husema, huongoza. Hata leo husema, huongoza leo. Ukiongozwa na Mungu ni heshima iliyoje, ni fahari isiyo na kifani. Ukisikia sauti ambayo wengine hawasikii, unasikia mwenyewe. Hii ndio faida ya kuwa na Mungu na wokovu. Maana Mungu atazungumza mambo ya siri na wewe, yale ambayo wengine hawasikii. Atawaambia yanayosikika kwa faida yao tu wakati anapotaka, lakini akishughulika na wewe, Mungu atakupasha habari. Kwa Elia anazungumza na Mungu, ondoka uende Sarepta, nchi ya Sidoni. Kuna mwanamke mjane kule anamalizia unga wa mwisho, apike na mtoto wake wale wafe. Nenda huko, huyo atakulisha mpaka utimilifu wa miaka 3.5 ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma pale mstari wa 8 anasema neno la Bwana likamwambia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaje? Mungu anamwambia, anaongea. Je, wangekuwepo wengi wangekuta tu Elia anaanza kukusanya mzigo, anaanza kuondoka. Sasa vipi? Mungu amesema niondoke. Uende wapi? Naelekea sasa Sarepta. Ah, ndio.
Yuko wapi Mungu? Hayupo hapa. Yupo hapa. Amesema nami. Yuko hapa, yuko wapi? Amekaa wapi? Yupo hapa. Yeye ni niko ambaye niko. Yupo hapa. Nimesema naye sasa hivi. Ananiambia nenda Sarepta. Uone Mungu anavyoshughulika. Ndio maana nimekuambia kwamba jifunze, jizoeze kuto kumwabudu Mungu kwa mazoea. Fahamu kabisa kwamba Mungu huongea na watu wakati wote sasa. Na yule aliyeokoka anatakiwa kuwa wa kwanza kuelewa kwamba ibada maana yake ni nini. Kwa nini naenda kusali? Huyo anayekwenda kusali naye yupo au nakwenda kutembea? Je, ni kwenda nitasali mbele yake? Alafu nitapata nini? Nitarudi na kitu cha kwamba nimetoka leo kusali. Labda nimeongea naye yule ambaye nilikuwa nasali naye 1 2 3. Hilo ni la muhimu kwako, kwangu. Naenda kusali. Nikimaliza kusali, nina habari yoyote kwa yeyote ya kumwambia huyo niliyesali kwake amesemaje? Labda nilipokuwa na msifu, labda kwa kuimba, ameitikiaje? Labda wakati wa kuhubiriwa neno la Mungu amesema nini? Nimeelewa nini? Nimeshika nini? Nimenufaika nini hapo? Au nimeenda sikumkuta, nimekaa masaa yote mawili matatu manne hakuonekana. Au nimekutana naye amefanya 1 2 3. Kwa sababu lazima ukija kanisani lazima Mungu afanye jambo kwako. Nasema lazima afanye jambo kwako. Mungu haji tu. Na tena Mungu wakati mwingine anaanza kukushawishi wewe bila kujua, ukasema mimi naenda kanisani, ukafikiri wewe. Kumbe Mungu ana mpango. Nilikuwa nawaambia watu mwingine hapa jana au ilikuwa Jumatano. Nikamwambia mimi niko ofisini, nafikiri kwa Jumanne. Ghafla akaja kijana, walipomuuliza nini, nataka kumwona mchungaji. Wakaleta taarifa. Kaza ana shida gani? Ameokoka? Hapana. Haya, mwambiaje? Akaja. Kufika na mwana mgeni simfahamu. Wewe unatoka? Natoka chuo fulani. Ehe, unasemaje? Akaanza story zote ndefu. Nikamwambia zungumza kifupi, shida yako nini? Nimefunga shule, sina nauli, na sasa sikutazamia nyumbani wangu mazingira yako hivi. Ah, vizuri. Sasa nimeona nije labda hapa. Nikamwambia mimi sina nauli, lakini naye Yesu aitwaye Kristo. Kama utampenda umpate huyu, anaweza kusababisha akakuongoza mahali sahihi pa kupata nauli yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaongea maneno machache mawili matatu, mwisho akasema mimi niko tayari kumpata huyu Yesu. Lakini kabla hapo nikamwambia, unajua umekuja kutafuta nauli hapa, lakini hasa sio nauli unayoitaka. Mungu amekuleta hapa upate wokovu. Nauli ni kitu kidogo, lakini kitu cha thamani ambacho huna ni wokovu. Ni wokovu. Hicho ukikipata umepata cha maana, umepata cha heshima. Maanake utampata mwenye vyote anayesababisha vitokee hata visivyokuwepo, aliyevifanya vyote unavyoviona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa baada ya kukubali, maana nikamwambia mimi Mungu amekuleta kwa sababu kazi yangu mimi kubwa ni kushughulika na wasiokoka. Hiyo ndio kazi kubwa nilionayo duniani hapa. Na hiyo naifanya usiku na mchana. Kwa Mungu hajakuleta uchukue nauli, amekuleta uchukue wokovu. Ninao wokovu kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipookoka, nilipomwombea, niliona nguvu ya Mungu ikishuka ndani yake. Nikathibitisha kwamba ilikuwa kusudi la wokovu apokee. Alafu akaondoka, baadaye akapata nauli. Nafikiri atakuwa ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Sarepta. Alipofika Sarepta, ama Elia anamwambia, anafika tu lango la mji, kama pale kwenye geti, kama huyo alifika kwenye geti. Akaona mwanamke huyo anaokota kuni. Wewe mwanamke, naomba maji. Mwanamke akageuka aende kuchukua maji. Ukifika huku niletee na mkate, naomba na mkate. Na mkate nile. Yule mwanamke akasema, kama Bwana Mungu aishivyo. Inaonekana roho ya Mungu ilimshuhudia. Maana anasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi kidogo ya unga. Na hivyo unaona tunaokota kuni hapa ni ili hizo kuni nikapike huo unga tule na mtoto wangu, maana ni wa mwisho, alafu tufe. Anamwambia, anakataa, anasema nakwambia hivi, enendo kafanya hivyo hivyo, lakini nifanyie mimi kwanza. Alafu kifanya kwanza na kuambia hivi, huo unga hautaisha kwenye pipa, wala mafuta hayataisha. Kwa kilichotakiwa pale kwa yule mwanamke ni kuamini. Ni kuamini. Na neema ya pekee yule mwanamke akaamini. Hakuendelea kubishana na Elia kama ambavyo watu wanabishana wengine. Yeye akaamini, akaanza kumtengenezea kwanza Elia kwanza. Na Elia anasimama mahali pa Mungu kwanza. Pale Elia alikuwa anataka kumwambia kwamba mtangulize Mungu kwanza. Kwa sababu siri ya kufanikiwa katika maisha yako na kuokoa uhai wako, mtangulize Mungu kwanza. Nasema tena, mtangulize Mungu kwanza katika maisha yako yote ya kukaa hapa duniani. Ukitaka kufanikiwa, mweke Mungu mbele yako kwanza. Mtangulize Mungu kwanza. Lolote unalofanya duniani, mtangulize Mungu kwanza. Anze Mungu kwanza. Kwa nini tunaomba wakati tunakula? Kwa nini tusiombe baada ya kula? Kuna mtu mmoja naye alitufundisha akasema, huyu tulimcheka sana wengine. Akasema unajua ukianza kupika chakula kifika ule kwanza, alafu kisha shiba ndio mshukuru Mungu. Sasa unaomba kabla kama hutashiba. Na sisi tukamuuliza, je, ukitangulia kwanza kikakukwama kooni? Kwa nini kwanza? Manake Mungu ndiye kiongozi wa maisha ya mwanadamu. Ndiye ufunguo wa kuingia pasipoingilika. Huwezi kuingia ndani ya nyumba iliyofungwa na kufuli bila ufunguo kwanza. Watu wengi maisha yao hayajafanikiwa kwa sababu wanatangulia wao kwanza.
Mungu amemweka nyuma, alafu anatangulia kwanza. Maisha yote katika kanuni ya maisha mapya lazima Mungu kwanza. Maisha ya zamani tulitangulia sisi kwanza, na tulishindwa vibaya, tulikwama vibaya. Kwa nini hatukumtangulia kwanza? Watu wengi wanafanya shughuli zao sasa hivi wanatanguliwa wao kwanza. Hata wale wanaojaribu kumtanguliza Mungu, lakini wanamtanguliza kwa kumjaribu, hawamaanishi. Kwa wanatenda kama kawaida, desturi tu, lakini hawaamini umuhimu. Kwa nini wanaomba kwanza? Kwa nini wanamweka Mungu kwanza? Hawaamini, hawaelewi. Ni kama vile mtu anaweza kuja kanisani, anakuja kusali, lakini moyoni haelewi halisi kuna faida gani za kusali. Mwingine faida anaelewa ndogo sana, ili niende mbinguni. Kwa unasali fanyaje ili niende mbinguni? Hiyo tu ndio, huo ndio ufahamu. Lakini ukimuuliza anaelewa, aliye na ufahamu wa kutosha, anayemaanisha, atakueleza kwa kujaza karatasi hata mbili akiandika kwa nini anasali na kwa nini au kitu gani kitatokea asiposali. Ataeleza. Sasa wewe unasema kwanza nitengenezee mimi kwanza, nitangulie mimi kwanza, manake nitengeneze njia. Yesu anazungumza ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hujitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema mchungaji mwema awatoapo kondoo kwenye zizi lake huwatangulia, alafu kondoo humfuata. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anajua anapeleka kondoo wapi kuna malisho. Hawatangulizi kondoo mbele. Huyu ni mchungaji mwema. Kwa nini hawatangulia? Kuna sababu nyingi, tunaweza kuzisema chache. Moja, ndio anajua uelekeo, huko kuna uelekeo kuna nini. Anawapeleka wakale majani, wapi majani mazuri yapo. Anawatangulia wapi maji watakunywa, huko nakokwenda kuna usalama gani. Kwa na sababu. Kwa nini watangulia? Hawajui kuliko salama, yeye ndiye anayejua. Kwa nini muombe Mungu kabla, tena kwa dhati, kabla sijaanza mambo yangu? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua jambo sahihi la mimi kulifanya na kwa kiwango gani. Yeye ndiye anayejua siri ya kufanikiwa kwangu na nani anayezuia na nitamshindaje. Kwa akitangulia, akinapoanza kunielekeza, ananifahamu ninayetaka hiki, ananijua uwezo wangu na jinsi ambavyo nimejipanga kwamba nitaweza au nitashindwa. Kwa kama baba atanielekeza kinachonifaa ambacho naweza, ndio maana mtanguliza Mungu, nataka kufanya 1 2 3. Je, ni sahihi kwako? Au nionyeshe kinachonifaa? Mungu atafunua. Na hii hutokea unapokuwa umejenga ufahamu, umejenga ushirika na Mungu wa mazungumzo mnakuwa nayo mara kwa mara, uzoefu mlionao pamoja na Mungu. Ndio maana utajenga tabia ya kuto kufanya jambo kabla Mungu kwanza. Tuko pamoja? Mungu kwanza. Ndio maana tunakuja sasa hata ile neno ambalo Yesu alizungumza, utafute ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, na hayo yote utazidishiwa. Ana maana gani? Ukiupata ufalme, manake umepata mamlaka ya ufalme juu ya ufalme wowote ambao unaweza kuzuia mafanikio yako. Ufalme huu ni kila kitu. Ndani ya ufalme kuna uwezo, kuna ustawi, kuna ulinzi, kuna ufahamu, kuna maarifa, kuna akili njema, kuna ulinzi, kuna uhakika, kuna kutokushindwa. Ukiupata ufalme umepata vyote. Ukimpata mfalme umepata kila kitu. Kwa tafuta kwanza ufalme, mpate kwanza mfalme huyu mwenye vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kwanza ufalme, tafuta kwanza utawala. Ni kama mtu anasema nikitaka kwamba nipate mambo yote, basi nipate kwanza ufalme. Haya mambo yote yako katika ufalme fulani. Sasa ili niweze kuyapata haya, lazima niushinde ule ufalme. Nirudie usemi huu au mfano huu. Ni kama vile mtu ambaye alikuwa anatafuta lulu nzuri. Nimesema si mara chache hapa, lakini kusema tena tena ndio kujenga imani na kukuza imani kwa yule aliye makini. Lakini huyu wakati anatafuta lulu nzuri, katika mahangaiko yake yote akakuta, akafika kwenye shamba la mtu. Humo ndio akaipata ile lulu nzuri. Akaanza kufikiri, nikianza kuchimba ni shamba la mtu, na huyu mtu hajui lulu kwamba iko hapa. Kwanza nikaanza kuchimba atanikamata au atanishtaki. Sasa nifanyeje? Lakini lulu iko hapa na mimi nataka ipate lulu. Ni jinsi gani naweza kuipata hii lulu kwenye shamba hili? Alipofikiri akasema, dawa yake ni kulinunua shamba. Hapo amefikiri vizuri, anunue shamba, hanunui kipande cha shamba kwa sababu huyu mtu atashtuka. Nikisema tu nanunua labda square meter si ngapi hapa, atasema kwa nini anunua square meter hapa, kuna nini? Nikimwambia shamba atasema nataka kulima. Ana akili. Akaenda akaangalia uwezo wa kununua nao, hana. Akaenda kuuza vyote alivyo navyo, akapata kile kiasi, akaja kubagaini na yule mwenye shamba. Bwana, mna shida ya shamba lako. Shamba lipi? Hili hapa. Ah, una hela? Ndio. Shingapi? Shilingi kadhaa. Ah, hizi hapa. Akanunua ile shamba. Sasa ana uhuru wa kuichimba lulu. Hana haja ya shamba lote, ana haja ya lulu iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama yule anasema tafuta ufalme kwanza, utawala kwanza, tafuta mamlaka kwanza yenye uwezo wa kukokota hivyo. Tafuta mamlaka kwanza yenye nguvu ya kusababisha hivyo uvipate. Sasa huyu akamwambia hivi, wewe unaenda kusonga unga wa mwisho, utapata shida.
Tanguliza kwanza, nipe mimi kwanza. Ndipo namaliza sasa, nataka kukuambia hakika ule unga hutaisha wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Yule mwanamke akaenda akatii, akaamini. Alipoamini akaweza kumpikia, akamletea. Kurudi anakuta unga upo tu kama hajachota. Kuangalia mafuta yako pale pale kama hajamimina vile. Neno likatimia. Haikuwa rahisi. Kwanza anayekuambia ni mgeni, humfahamu, ametokea Israeli, huku ni Sidoni huku. Tuko pamoja? Kaskazini ya Israeli kule, mnafahamu nchi iliyoko kule. Wala si jamaa ya Israeli, huyu ni Msidoni, wala sio Mwisraeli. Na huyu sio nami, sio Mwisraeli, sio Myahudi, wala yeye sio Msidoni. Lakini amezungumza, amesema na kuambia kwa neno la Bwana, nitangulize mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anatangulia katika mambo yako? Nani anatangulia? Siri ni nani? Mungu kwanza. Mungu kwanza katika maisha yako. Mungu kwanza katika maisha yako. Mungu kwanza, anasema. Mungu namba moja, lazima umsaiti Mungu, muweke Mungu kwenye namba moja. Popote, wakati wowote. Yeye ndiye hubadilisha mambo. Yeye ndiye alibadilisha mambo, maisha kwa huyu mwanamke. Na aliposema, ukisoma pale, ngoja tuendelee kidogo. Mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila kozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Tupige makofi kwa Bwana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana imani. Imani katika akili ya kibinadamu ni kama ujinga. Akili za mwanadamu wa kawaida sio rahisi kuamini maneno ya Mungu. Nimesema mpaka apate ufunuo. Na ndio maana hapa tumekuwa tukiomba kwamba Mungu kwenye mkutano ulio mbele yetu wafungue macho, waone uwezekano wa kuokoka wanaosema haiwezekani kuokoka. Waone uwezekano wa kuponywa wanaosema haiwezekani kuponywa. Waone uwezekano wa kushinda dhambi wale ambao wanasema haiwezekani kushinda dhambi.
Wanadamu wamejazwa na upinzani katika akili zao juu ya maneno ya Mungu, na kila kitu kwao ni ujinga. Hawajajua kwamba mambo yanayowapata mabaya yanatendeka katika ulimwengu wa roho na shetani. Shetani amewapiga chenga, anafanya mambo ya uharibifu mahali wasipoweza kufika. Unaitwa ulimwengu wa roho. Hapo shetani ndio anapanga mipango, hapo shetani ndio anafanya uharibifu, hapo ndio shetani anapanga watendaji, watekelezaji na namna ya kutekeleza katika ulimwengu wa roho. Na hiki ndicho ambacho kiliutesa ulimwengu. Hawakuweza ulimwengu kumshinda shetani kamwe. Utampata wapi? Haonekani kwa macho, huwezi kumwona. Ndio maana wakati mwingine shetani hata katika vipimo vya kitaalamu haonekani, huwezi kuona, huwezi kumwona. Utapima. Na siku hizi shetani ame advance. Mwanzo alikuwa anaficha tu, lakini sasa hivi anaweza kukudanganya. Ambia sasa kwa sababu watu akatengeneza ugonjwa. Akatengeneza ugonjwa ambao unasumbua watu, wanaupima wanaona ni ugonjwa huu, lakini kuutibu hautibiki. Unatumia madawa na madawa hautibiki. Mwisho watu wanasema sasa ni nini? Watakaa hata madaktari kushauriana, wataita hata majopo kuulizana, watasema labda tujaribu. Mwisho wataanza kusema labda tujaribu hiki, labda tujaribu hiki, labda tujaribu hiki. Alafu shetani amekaa hapo haonekani. Hujaona mtu anafika pressure mpaka 200 na kitu mpaka 300, sijui chini ya ngapi, wataalamu najua, lakini bado anatembea. Wakati pressure ya kawaida angeshakufa siku nyingi. Hasa nashangaa, huu ni muujiza. Ana pressure ya hali ya juu namna hii, lakini anatembea. Daktari anamwambia umefikaje hapa? Nimekuja kwa mguu. Umekuja kwa mguu na pressure hii? Ni hatari sana. Lakini anazungumza naye ugonjwa wa shetani, na anaonyesha maajabu yake, naye mshangae. Ndipo sasa mtu aliye wa rohoni atagundua kama hapa sio pressure original yenyewe, ni fake. Yuko mtengenezaji na anajua alipo. Ndio maana ata apply silaha za kiroho. Anapatikanaje pale? Huyo anapatikana kwa maombi katika jina la Yesu. Atadhirika tu. Siku moja mtu aliletwa hapa, amleta mgonjwa hapa. Amemleta nani? Mgonjwa. Yeye ni mzima. Lakini sasa kwanza kumwombea mgonjwa, aliyemleta ndio akadondoka chini. Sasa anadondokaje mzima? Vini macho vya shetani. Sasa hii elimu kwa dunia ni ujinga, kuizungumza haingii akilini. Ndio maana siku moja Paulo afika Uturuki kula Athens, kulikuwa na jumba moja la wataalamu wasomi wanaofikiri mambo akina Socrates, wanajiuliza maswali na kuhoji mambo, wana falsafa, wanakaa kwenye ile jumba wanajadili mambo mapya yanayotokea duniani, wasomi. Sasa Paulo anapita katika ule mji, akakuta bango limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana, limesimamishwa. Paulo akasimama akasoma, kwa Mungu asiyejulikana. Allah, inaonekana yupo Mungu lakini hajulikani. Sasa Waathene hawa wanajua yuko Mungu, lakini wamemtafiti mpaka wameshindwa kumwona anakaa wapi.
Amejenga nyumba wapi? Kwa mwisho akaona sasa, kwa kuwa dhamiri zinatushuhudia yuko Mungu, tunajaribu kukataa hayupo, lakini tunasikia yupo Mungu. Tunajaribu kukataa hayupo, lakini tunasikia yuko Mungu. Kwa inawezekana yupo, lakini hajulikani. Kwa ili tusiye tukaonekana kwamba tumekataa hayupo, tuandike bango, yupo Mungu, kwa Mungu asiyejulikana. Labda atajitokeza atakaposoma hilo bango. Kwa tutaandika kwa Mungu asiyejulikana. Na kwa kweli Mungu akajifunua. Akatokea Paulo, msemaji wa Mungu. Anatembea katika mitaa ya Athens, Uturuki. Bwana Yesu asifiwe. Akakuta anashuhudia na hubiri za kwa Mungu asiyejulikana. Ukisoma katika sura ya 13, 17 Matendo utasikia story hiyo. Ndipo Paulo akafika kwenye hekalu. Akamwambia, ndugu zangu wa Athene. Maandiko Roho Mtakatifu anasema nisome hapo Matendo 17. Matendo 17. Mstari wa 16, 17, 16. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi ule mji ulivyojaa sanamu, roho yake ikachukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Na baadhi ya Waepikureo wa Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Unasikia? Wakamshika, wakamchukua Areopago, lile jumba lenye la maprofesa wana falsafa, wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unainena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari ya jambo jipya. Maana wanajua yote, utawaambia nini? Kwa hata ungewaketisha wasikilize, hakuna atakayekusikiliza. Yote wanajua, labda ulete jambo jipya. Sasa wakaanza kukuta Paulo anazungumza habari za Yesu, likawa jambo jipya. Wakasema tunataka kusikia. Mstari wa 26, 22. Paulo akasimama katika Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, watafiti, wachunguzi. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona na madhabahu iliandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Maana Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Anaanza kuelimisha maprofesa. Wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakakaa juu ya uso wa nchi yote, Akisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwona ijapokuwa hawi mbali na kila mtu mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Hebu mpigie makofi mtumishi wa Mungu huyu. Watu wa dunia hawajui kwamba yuko Mungu katikati ya aliyewaumba. Popote akafika pale akakuta watu hao wameandika, wamtafuta Mungu hawajampata, kwa Mungu asiyejulikana. Mungu asiyejulikana, wakati Mungu anajulikana. Paulo anawaambia sasa, huyu Mungu anasema mnamwabudu pasipo kumjua. Anasema ndani yake sisi tunatembea, ndani yake tunaishi, tuna uhai wake, tuna uhai wetu. Anakumbusha waandishi wa Mithali wa Zaburi, mmoja alivyoandika, sisi si nini na nini, anamweleza. Wakasikiliza, elimu yao ikashuka chini. Wakakutana mwana profesa mwenzao akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Elimu yote imegeuzwa kuwa mpya. Asubuhi ya leo ugeuzwe, upokee elimu mpya ya Yesu Kristo. Mweke Yesu namba moja katika maisha yako. Utaona mambo yatakavyoanza kwenda kirahisi. Utaona yaliyoshindikana yanaanza kubadilika. Mweke Mungu kwanza. Huyo mwanamke alishangaa, akashangaa. Nafikiri pale ndio akasema, mtumishi wa Mungu, sijui ulale wapi pazuri zaidi, maana hapa tungekuwa tunakufa. Lakini pipa alikwisha, wala mafuta yakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwanza. Mtafute Mungu kwanza. Unatafuta sana mambo yako, lakini hujamtafuta Mungu. Unahangaika sana kwa mambo mengine ya kidunia, lakini Mungu hujampata kwanza. Utahangaika sana. Yesu alikataa, akasema ni nani kati yenu mwenye uwezo wa kujisumbua hata akajijaza kiganja kimoja? Nani? Hayupo. Hayupo. Akamwambia tafuta kwanza. Akaeleza, anaeleza siri. Siri ni nini kwanza? Yuko mwingine alitanguliza uwezo wake, anaitwa Petro. Alikuwa amezoea kwenda kuvua kila siku. Sasa Mungu akasema ngoja ajue kwamba yuko aliyeumba. Usiku mmoja alivua, alihangaika, ujuzi wake wote uka collapse. Akashindwa, hakupata hata dagaa. Mwisho asubuhi akaanza kuosha nyavu zake. Yesu anatokea, nipe chombo chako nihubiri mkutano. Petro akaona, sasa hapa hata kukataa haina maana, kwanza mchana afu nimetumia hakuna kitu. Chukua bwana, sogeza basi. Akamsogezea, haya bwana, hubiri. Alipohubiri ndipo napata direction, mwongozo. Unataka kuvua Petro, tweka kilindini, ushushe nyavu zako kavue samaki. Akajaribu, hapana. Anaanza kutumia akili ya uzoefu wa kidunia. Unajua mimi ni mtaalamu sana kuvua samaki, ndio. Sasa mbona hujavua kama mtaalamu? Una chochote kwenye nyavu hizo? Hamna. Tweka kilindini. Mwisho Petro baada ya mabishano, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ni kama vile anasema nione kama itatokea. Maandiko yanasema aliposhusha nyavu zake wakapata samaki wengi, nyavu zikaanza kutaka kukatika.
Na mwisho akaanza kuwapungia hata marafiki zake. Sijawahi kuona mvuvi anayevua samaki. Sijui nyie mliowahi kuvua samaki, kwamba anaweza kuvua samaki alafu akawaita na wenzake, alo, nyinyi huko mnaovua huko, njooni huku samaki wengi, njooni wagawie. Umewahi kusikia mvuvi? Si atawaambia msiwaambie, tuvue haraka, tumwambie hapa. Siwaambie. Manake Mungu alitoa zaidi ya kutoa. Ukimtanguliza Mungu kwanza, utapata zaidi ya vile unavyohitaji, ili uwe na uwezo wa kuwagawia na wenye kuhitaji. Maana Mungu anasema nataka akupe zaidi kuliko uwezo wako. Tusimame pale ulipo.